Mambo vipi mtazamaji wa Toka Zamani TV, mimi naitwa Newton Maestro. Baada ya kusogezwa mbele dirisha dogo la usajili, Simba imeandikia barua Lipuli FC kuhitaji huduma za beki Mgana Asante Kwasi, na hapa mwenyekiti wa usajili Simba Zakaria Hans Poppe anaelezea.
Sasa watu wengi hawaelewi swala la Kwasi ilivyo, kwa sababu mmiliki wa Kwasi ni academy. Lipuli haimiliki na hakuna klabu yoyote hapa nchini inamiliki, na yuko chini ya agent wake. Kwa hiyo kitu kilichokuwa imekifanya kwanza Simba ni kutazama uwezekano wa mchezaji mwenyewe kupatikana. Unaweza kusema hebu nijaribu kutafuta mchezaji sehemu fulani, kumbe na mikataba ya muda mrefu na unakuwa kuna ugumu wa kupata mchezaji wa namna ile. Sasa wakati mazungumzo na yule agent yakiwa yanafanyika kutaka kujua status ya mchezaji na uwezekano wa kumpata, watu wakaanza maneno mengi sana kwamba anatakiwa na wa Simba wanataka kumchukua yule mchezaji kinyemela, lakini mimi ningewahakikishia tu watu wote wahusika kwamba kama huyu mchezaji atahamia Simba kwa namna yote ile, basi atakuja kihalali tu, hawezi kuja kwa kinyemela wala ubali wala kitu chochote. Hatuna sababu ya kufanya kitu. Wakati viongozi wa Simba wakizungumza na agent, waandishi wa habari nafikiri wakaipata hilo jambo na kuanza kuliandikia katika namna wanalolielewa wao. Matokeo yake ikaanza kuleta sintofahamu, ikaonekana kwamba zinatafutwa njia tofauti na za kawaida, wakati Simba walikuwa wakitafuta tu status ya yule mchezaji, kwa sababu yule mchezaji ana mikataba mingi, ana mikataba na academy ambayo yenyewe ndio imemlea, ana mkataba na agent wake na ana mkataba na Lipuli pia, na alipelekwa Lipuli kwa mkopo. Kwa unakuta huwezi ukamchukua mchezaji yule bila kuwahusisha wahusika wote. Kwa hiyo walichokuwa wakifanya Simba kwanza ni kuangalia ni nani haswa ambaye anamiliki yule mchezaji kama wanataka kumchukua sisi on long term basis. Na baada ya kumpata agent akafanya explanation, ndio tumeandika barua rasmi ya kueleza watu wa Lipuli, kwa sababu nao wana mkataba ambao wanatakiwa kuchezea kwa kipindi cha msimu mmoja au mwaka mmoja. Kwa hiyo they have a say in it. Kwa hiyo ikabidi tufanye hivyo, na ndio mambo yamekwenda rasmi sasa hivi. Ninavyoelewa mimi katika mchezaji ambaye ataachwa labda ni Mwanjali peke yake, lakini hakuna mwingine anayeachwa na hakuna mwingine atakayeongezwa zaidi ya huyu kama tutampata Kwasi ambaye yuko Lipuli, na kitu kitakuwa tofauti zaidi ya hayo. Sisi tunahitaji tu mchezaji, kama wao wakikubali na wakatoa masharti yote, ndio tutaingia katika mazungumzo yote yatakayofuata, kwa sababu anayemiliki mchezaji ni agent na ile academy. Wale ambao ndio tunatakiwa sisi tuzungumze nao on long term basis. Wao Lipuli wanaye pale kwa mkopo, lakini kwa sababu tunamchukua katikati ya msimu wana maumivu, kwa hiyo tunaweza tukazungumza nao kitu kama hicho. Kwa hiyo wao ndio watakaosema kitu gani.
Pia wakala ambaye alimleta Kwasi Tanzania Dennis Kadito anaelezea jinsi gani Kwasi alikuja Tanzania. Usisahau kulike Facebook page Toka Zamani TV, Instagram Toka Zamani _TV na Twitter Toka Zamani TV. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel Toka Zamani TV.